Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali minya alama ya subscribe, lakini pia minya alama ya kengele, then turn on notification. Asante.
Moja ambacho huwa kinatusumbua sana mafundi ambao tunafunga madishi ni ukubwa wa jengo, labda dishi limefungwa juu gorofani, alafu TV iko chini chini, labda floor ya kwanza ama floor ya pili, umeona. Alafu then tatizo lingine ni kwamba nyumba ukuta ina dari alafu dari yenyewe lipo juu, kwa hiyo inakulazimu fundi uweze kupanda juu kwenda kuangalia labda kuna shida gani. Na hii inatokana kwamba unatafuta signal upati, kwamba fundi unaweza kuwa na wasiwasi kwamba je, waya umekufa ama kile kikombe ama LNB imekufa. So leo nakuja na solution mojawapo ili mtu aweze kugundua kitu kama je, shida ni waya ama inawezekana ikawa decoder juu inasumbua. Sio decoder, namaanisha LNB inasumbua juu. So mfano ndo kama huu hapa. Yes, umeingia kwenye decoder yako ama kwenye decoder kama hivyo, waya imechomekwa sehemu nzuri kabisa kama hii inavyoona hapa, imechomekwa vizuri, lakini dishi halikamati signal na fundi umeweza kuwa na wasiwasi kwamba na waya ama unakuwa na wasiwasi na kikombe ama LNB. So unachokifanya wewe ili kusaka kupima waya kama ni mzima ama umeharibika ama ni mbovu. So unachokifanya wewe unafungua ya sehemu ambayo umechomeka hapo, unafungua. Lakini sasa hapo lazima uwe na multimeter sasa ise. Lazima uwe na multimeter yako ili uweze kupima. Unafungua. Yeah. Okay. So ukishafungua kwenye multimeter yako unaisetia sehemu hii hapa. Sehemu kama hii hapa. Hii sehemu ya continuity unaisetia sehemu kama hii. Then hizi terminal mbili nataka kuzigusisha kwenye hichi kidude kibati hichi na ile waya wa ndani. So mguu mmoja unagusisha hivi pembeni, afu then huu mwingine unagusisha kama hivyo. Then unapima. Ukigusisha hapo, umeona kule inatupimia 521 hiyo. And then unaenda unageuza huu sana kwa nje hivi, alafu then unakuja hivi. Unaona inatupimia 1000, 1300 ngapi hiyo. So ni lazima sasa hapo ina maana ikikupimia hivi, ikikupimia kitu kama hivi hivi, nakupimia hiyo 500, zingine zinapimaga 400, zingine zinapima 600, zingine zinaenda mpaka 700. So ikikupimia kitu kama hichi, ina maana hapo waya wako ni mzima, lakini pia na kile kikombe chako kile cha juu kule ama LNB, inamaanisha LNB yako ni nzima. Ina maana sasa wewe hapo ni kuendelea kupambana tu, kuendelea kupambana na dishi mpaka likamate signal. Umeona hapo inakupa haina haja kusema uanze kufuatilia, uanze kupanda sijui gorofa, sijui uingie darini uanze kusearch wapi labda waya umekatika ama waya umeungana. Umeona, ikikupimia tu kitu kama hicho hapo haina haja. Wewe acha tu, endelea kupambana na dishi lako. Hii anarudia tena, unaweka hii pembeni, hii inagusa ndani ya ndani, itakupimia hivyo. Itakupimia zingine pima 400, 500, zingine zinapima 600, zingine zinapima 700. Na maana ni kitu sahihi. Ni kitu sahihi kabisa. So hapo ina maana waya wako ni mzima ambao umeenda mpaka kwenye nini? Umeenda mpaka kwenye LNB. Lakini sasa kama LNB kule imekufa sasa itakupimiaje? Ni kwamba itakupimia ni kwamba ukigusisha hivi, umeona hapa nakupimia hiyo 500 mpaka hiyo zingine pima 700, 600, zingine pima 400. Lakini pia ukigeuza unakuta inakupimia. Inakupimia sio ikupimia 1000, inakupimia vile vile. Changanya kupimia 400, 500 ama 600. Ina maana sasa hapo ni LNB yako imefanyaje, imekufa. Kwa hiyo inawezekana kwamba uko unapambana kuzungusha dishi wewe lakini upati signal. Kwa hiyo ina maana kile ki LNB cha juu kwenye dishi kimekufa, inabidi ukibadilishe. Umeona? Lakini pia unaona ukipima hivi na ukipima kama umepima tu vizuri hivi, inakupimia masifuri kama hivyo, masifuri sifuri sifuri mpaka mwisho. Hapo ina maana panya inawezekana wamekula waya Wamekula waya, alafu ile waya umeenda umeharibika, umeungana. Huu waya kama huu hapa. Huu waya panya umekula alafu tena ikaenda ikaungana. Then ukaungana mfano hivi. Na maana panya amekula imeenda imeungana, ndio maana kupimia hivyo. Na maana moja kwa moja waya inawezekana ukawa na wasiwasi na waya. Japokuwa pia inatokeaga mara chache sana, LNB inakufa, ikishakufa LNB inakuwa inakupimia hivyo, inakuwa inakupimia 0 0. Mara chache sana inatokeaga case kama hizo hapo. Umeona? Lakini kitu kingine kabisa kuonyesha kama waya umekufa ni kwamba ukigusisha hivi, afu tena ukigusisha na katikati sasa hapo unakuta haikupimii. Umeona hapa mimi hainipimii, mfano tu hapo, hapo sijagusisha. Unakuta haipimi hiyo namba ambayo inatakiwa, yani 400, 500 au 600 haikupimii. Umeona? Ina maana ikiwa haikupimii kabisa, ina maana waya wako umededi. Yaani waya ni umekufa, waya haufanyi kazi. Kwa hiyo ina maana hapo inabidi ubadilishe waya ama upande sasa juu kama ni gorofani, kama ni kwenye dari, upande ukaufuatilie waya ulipokatika. So ni vitu kama hivyo hapo. Ya, ni vitu kama hivyo hapo. Ukiweza kufanya vitu kama hivi hapa vinaweza kawa vinakurahisishia kwenye kazi yako ya kufunga madishi, ikakurahisishia then ikawa all Gucci. Okay, mimi kama kawaida ni Kenny Ali, next time.